Sita kunishika, sema.
Okay, babes, unajua tu vitu zenye zinaendelea home. Eh? Babe, unajua vitu zinaendelea home na si hatuko na doo za kutosha. Ona pesa yenye unalipwa. Mi hata mi siendi huko juu ya kutaka. Simwendei juu ya kutaka. Yes, niko na yeye.
Hii ni madharau, hii ni madharau.
Nilipatana na yeye juu ya Si hatuwezi afford. Hatuwezi afford kupea mam nini, kulipia mam kila kitu.
Okay. Okay, dad, Umechoose mama yako, umechoose kuvunja ndoa yako juu ya mama yako, si ndio?
Si ati kuchoose, si ati kuchoose mama yangu. Mi sijachoose mama yangu, nimefanya hiyo kila kitu juu sitaki tu nini.
Hebu chukua bag yako, mimi naenda.
Sitaki tukue tuna nini. Ah, hakuna mahali unaenda.
Mimi naenda, mimi hakuna kitu mimi si...
Hakuna mahali unaenda babe, nisikize.
Sasa niende ni relax, nijue kwanza kitu nataka na wewe uende ujue kenye unataka.
No. Hakuna kitu ya kurela. I know nimekudisappoint sana. But babe, sikiza. Mama anahitajika karibu 15,000 in a day.
Okay, basi niwache ni
We unapata 13 in a month. Sasa unaona namwendea, si ati nataka hata mimi.
Ungeniambia tungechukua loan mahali tulipe.
Babe, loan tumechukua sana. Tumechukua loan ya kutosha. Hata sahi hata ningekwambia tuseme hiyo 40K yenye alinitumia, ningekwambia nahitaji ungeni.
Unapata kaa kile kitu iko sawa, chakula iko tayari, kumbe umetoka kudinywa huko nje unakuja kukula ulale, si ndio?
Babe, surely. Babe, nisikize. Nimetoka kudinywa ndo nipate doo juu ya madhe. Sasa unataka mama yangu akufie hosi ama unataka watoto wetu wa nini na like pesa ya school fees tutatoa wapi? Pesa ya school fees ya bro yangu wadogo tutatoa. Babe, siku sidi yangu ina nini? Sidi yangu nini? Like tunatumianga protection.
Hey, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Masani na muda ndio huu tunaendelea kusikiza hawa watu wenye wako. Masani ya saa 8 na masaa inaenda ikienda. Tumekuwa hapa na jamaa amesema ameweza kukasirika na mambo kulingana venye yako kwa sababu mama ameweza kumkosea na siwezi jua shida ni nini. Bro, hebu nikuulize, what do you think huyu mama amekufanyia? Najua si kitu poa, but wewe mwenyewe unaweza elewa the reason yenye imeweza kufanya afanye.
Mimi sielewi hiyo reason kabisa.
But babe,
Madam, sumu explain.
First of all,
Madam, fanya hivi. Let me give you a humble time. Mimi nikisqueeze tu kidogo, labda umuexplainie. Umenisikiza mama? Wewe mwenyewe umuelezee labda babe, hii ndo reason and this and this and this. Labda mimi nikiwa hapa hutajieleza kwa uzuri.
Sawa.
Umenielewa? Wacha tu mimi nikupea humble time. Umuexplainie. Sawa?
Sawa.
Bro, uko hapa madam, jitetee. Huyo mama.
Babe, si unajua tu venye mama ako. Then nini situation iko pale home. So unaona hizo vitu zote si ati nafanya like nikitaka. Nafanya ni venye tu naona, ni venye naona sitaki kukupea mzigo. Sitaki kukupea mzigo nini? Sitaki kukupea mzigo kubwa. Sitaki kukupea mzigo kubwa sana. Then sasa unaona mom, ma sisters, ma tubro wangu tudogo.
First of all, first of all, mimi ume break trust. Hebu ngoja, ume break trust kwanza.
Najua nime break trust.
Sasa hata sasa nikusikiza, sasa hata nikukusikia aje, hakuna venye nitakutrust fully venye nilikuwa nimekutrust.
But babe, babe, but unafaa unisikize. Kuna venye najua na naweza fanya hiyo trust irudi.
Na ingekuwa ni wewe ndio nimekufanyia hivi, ungekuwa unanisikiza ati niongee.
Najua nimekufanyia vibaya. Babe, najua nimekukosea.
Ungetaka kufanyiwa hivyo?
Najua nimekukosea tena nimekosa sana, but babe, angalia tu pale home venye hizo vitu zote nalipa nyumba. Kuna time hata we pesa yako inatokanga late, inabidi nimelipa nyumba.
Sasa mbona ulifanya hivyo shule?
Nilifanya ndo like tu nafanya juu ya mom, sitaki tena kupea mzigo. Mzigo wenye hauwezi. So nafanya si kufanya ati juu nataka, nafanya tu juu ile situation hizo nini niweze kusolve, nipeleke bro yangu shule, niwalipie fee, niwalipe nyumba ya mom. Then pia ukikosa nini ingine, ukikuwa na issue home nasaidia kidogo, si ati nafanya ati nini, si ati nafanya kwa ubaya, nafanya tu juu sina nini.
Okay, move.
Like but babe, najua kuna time,
God forbid, God forbid. Lakini hata sasa God forbid, God forbid kenye nataka kusema. Sasa madhe akikuwa mgonjwa tena, niseme tena akuwe tena venye atakuwa ni hivyo ndio utaenda kufanya kusolve issue.
kuna time hata kuwa mgonjwa tena, hata kuwa mgonjwa tena, najua atakuwa mgonjwa tena, na akiwa mgonjwa tutakuwa tusha nini, tutakuwa tushapata job poa.
Mimi nini ilikufanya vitu zetu tumekuwa tukisolve tu vizuri, tukiongea, tukikaa chini tukijua solution.
Kwani naona tu ni venye tu like unaona sa unaona zenye saa venye hizo 15K babe, surely daily, 15K daily.
Wewe unaona tu kitu atunge come up na solution. Si uko na familia, si niko na familia. Tunge create hata group tu achangiwe.
Babe, pia unajua mambo ya familia yetu, Unajua mambo ya familia yetu.
Hiyo ni kenye umefanya ni mbaya.
Unajua mambo ya familia yetu.
Kenye umefanya ni mbaya, you have to admit.
Then sikuwa nataka kuwabebesha mzigo.
Unafaa accept Unafaa accept kenye umefanya ni mbaya.
Yeah, nimeaccept nimefanya makosa, but angalia ile the part juu.
Hiyo kenye umefanya ni mbaya na si solution. Tungefungua hata group, uko na relatives, niko na relatives.
Nimekuambia kuhusu relatives.
To raise the small yenye ingepatikana.
Ni lini niliongea nao last?
Okay, Si kila mtu angetudisappoint. Tungepata the small yenye tumepata hapo, tujue venye kwenye zingine zitatoka.
Najua hivyo, but saa angalia tu kwetu venye kuko ni mwisho kukuwa na makazi zangu ama uncle zangu nishaisikia nimeongea nao lini?
Ndio mnakuangi hivi. Sasa tangu lini ukaanza kubehave hivi?
Babe, ni venye tu ni like tu ni hiyo nini, hiyo issue iko home, hakuna kitu ingine.
Wewe umekuwa ukinicheat kwa kitambo. Ni aje unapatana na mtu less than mamako amegonjeka ni 3 to 4 months ago, ushapatana na mtu na mshaenda mkalala, Mshaenda mkalala na yeye.
Si three, ni 8 months. Ni 8 months babe, nielewe tu. Nielewe babe, hatuwezi taka kuharibu. Hata kaa ni nini wewe tu nitaua sasa nitapelekana wapi na huyo mzee surely? Ni venye tu ananisaidia for now. For now ni kunisaidia tu, ananisaidia, hakuna kitu ingine. Sahii niko tu hapo ni juu tu ya doa, hakuna kitu ingine.
Ulikuwa unafanya chenye unafanya ndio kuja unibembeleze, si ndio?
No. Sikuwa nafanya juu ndio nikuje nibembeleze.
Ulikuwa unacheat ndio kuja unibembeleze. Juu Mimi unajua nakupenda, unajua mimi nakupenda, nitakubali, nitakusamea tu nakupenda, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo. No, babe. Babe, najua hivyo, najua unanipenda na pia mi nakupenda sana. Nakupenda sana na nakuheshimu.
Mpaka
But hii kitu nafanya si juu ya nini kitu ingine, ni venye tu hiyo like ni venye tu unahitaji do home. Sahii do zinahitajika.
Mi mwenyewe natoka job kaa nimechoka. Natoka job kaa nimechoka na kuja kwa nyumba chini nimekutangulia kufika nasema ai huyu anatafuta atakuja kwa nyumba ni kazi imemuweka.
Najua. Najua babe. Najua babe. But babe,
Mpaka I got to the extent mpaka ya kupikia unakuja unapata kaa kile kitu iko sawa, chakula iko tayari.
Babe, surely.
Kumbe umetoka kudinywa huko nje unakuja kukula ulale, si ndio?
Babe, nisikize. Nimetoka kudinywa ndo nipate do juu ya mathe. Sasa unataka mama yangu akufie hosi ama unataka watoto wetu wa nini na like pesa ya school fees tutatoa wapi? Pesa ya school fees ya bro yangu wadogo tutatoa wapi?
Na unadinywa alafu unakuja ni kudinywa, si ndio?
Babe, siku sidi yangu ina nini? Sidi yangu nini? Like tunatumianga protection.
Kwa hivyo unajiuza.
Surely.
Na si ni mara hiyo simu anajiuza.
Oh, babe, si kujiuza na usiseme hivyo na usiniambie hivyo, sijiuzi. Si kujiuza, najiuza.
Nini ulifanya mimi?
Si kujiuza, najiuza.
Mimi nimeshindwa hata kitu nitakwambia.
Ah, ah, si ati kushindwa kitu cha kuniambia.
Sikuwa nime-expect hivi. Mimi kuna siku nimekutreat vibaya.
Hakuna siku umenitreat vibaya na huwa na appreciate sana.
Mbona unitreat vibaya?
Babe, nisikize. Nisikize, imagine. Sikupenda. Sikupenda babe. Sikupenda.
Kuna memories, unajua kuna memories ukishaweka kwa kichwa ni ngumu kutoka. Hizi memories umeweka kwa kichwa ni memories mbaya.
Najua. Najua, but babe, tunafaa tuketi chini tuongee.
Hizi ni memories mbaya sana.
Tunafaa tuketi chini tuongee. Na nishakwambia kila kitu sahi. Please nielewe tu.
Kuna vitu unafaa uelewe, hata kama ni madhe kuna sacrifices zingine hapana.
No.
Hiyo sacrifice hiyo ni kitu mbaya sana.
But sasa ningefanya nini surely? Ningefanya ningefanya
Hiyo ni sacrifice mbaya. Kuna njia mingi, kuna solution mingi.
ningefanya solution gani ingine?
Mbona hukukuja mimi mbona huku na mimi tangu nikutumia the first 5K ulikuja ukanyamaza ukasema kila kitu iko sawa. Mbona hukukuja ukaniambia babe ni hivi na hivi?
Juu niliona hata hiyo 5K ukinipea hiyo siku ulikuwa ina nini, ulikuwa una struggle.
Uone ni ulifaa uniambie, ulifaa uniambie ukuje uone nimeshindwa, imekataa kabisa at least. Hata ukuja kuniambia
Ah, sasa mimi sikuwa nakuwa nataka nini, sikuwa nataka hiyo kitu nini. So niliona una struggle ndio maana nikaamua hivyo.
Wewe ulikuwa umepanga tu kukucheat.
Sikuwa nimepanga. Sa like nikaa nilikuwa nimepanga mama akuwe mgonjwa. Sa hivyo ndio unajaribu kumaanisha.
Ama ni hao mabeshte wako, si ndio? Ni hao mabeshte wako wameanza kukufunza hii tabia.
Ah, ah, si kunifunza, ni venye tu.
Unajua siku hizi by the way uko unafuatana na watu, tangu uanze kufuatana na watu ndio hizi vitu zilianza. Ni hao mama umeanza kuzoea nao kwa plot ndio wanakufunza hizi tabia, si ndio?
Ah, ah, babe, please. Hata huyo mtu mwenye unasemea si wana huko home.
Sasa mimi tukipatana naye ulikuwa mtu mpoa tukipatana naye.
Mtu mwenye tunakuwa naye ah ah.
Ni hao watu wa plot tunapatana naye. Ni hao mama unafuatana nao plot ndio wanaharibu maneno nao ndio wanakufunza, si ndio?
Babe, please. Hiyo kitu ili nini?
Unajua mimi
Babe, usinini.
Unafanya unalala aje na watu? Unatoka aje kwa nyumba? Na wewe unatoka aje kwa nyumba unaenda kulala na mtu mwingine?
Babe, surely.
Hizo nini ulikuwa unafanya?
Ili happen juu nilikuwa nahitaji do, hakuna kitu ingine. Na nimeshinda nikikuambia hivyo.
Ulikuwa unahitaji doa aje? Mimi uliniambia, mimi uliniambia anything?
Sasa nikikuambia ungenisaidia aje na hukuwa na do?
Tuliongea, tuliongea mara kwa uliniambia anything, mbona tumeshindikana kabisa?
Eh?
Ha?
Si nilikuambia hata time, the first time ulikuwa una struggle kunipea hizo do.
Unajua wewe wewe kama umeanza kuanya ni character yako, hiyo ni character yako mpya, si ndio?
Si character yangu.
Umeanza kuanya. Ha?
Si character yangu. Usiniambie ati nafanya hivyo.
Si ni hao marafiki umepata nao kwa plot ndio wanakudanganya, si ndio?
Nafanya hivyo ndo nisaidike home.
Ha?
Nafanya hivyo, kuna time hata nalipanga nyumba. Huoni hizo vitu zote.
Okay, sasa juu unalipa nyumba, juu umenilipia nyumba once yenye pesa yangu imechelewa. Sasa hivi ndio maana inakwambia ndo ulale na mtu, si ndio?
Ah, ah, si juu ya hiyo. Si juu ya hiyo. Mi hata hii venye namwendea sana sana ni juu ya mama ako hosi.
Mi inakuanga turning point yangu. Mi, that's my turning point.
Please nisikize.
The moment umelala mtu nje ya ndoa ni turning point yangu.
Please, si kutaka, si kitu nilikuwa nataka. Hmm? Si kitu nilikuwa nataka.
Nini hizo ulikuwa unafanya seriously? Ulikaa tu chini ukaamua hiyo ndio solution. Ah, wewe ulifanya hizo nini ulikuwa unafanya?
Ah, ah, si kitu nilikuwa nataka, imagine. Babe. Na unafaa unisikize.
Mlipelekana sasa wapi na yeye?
Eh?
Ni wapi mlikuwa mmepelekana? Juu najua ni vitu vizuri, kani najua ni mtu anakutumia, ni mtu ameoa.
Si ni hizi tu.
Huyo ni mtu ameoa. Ni wapi mlikuwa mnapelekana kwenda kufanya hizo ujinga zenyu sasa? Unatoka hapo unaenda mlikuwa wapi mlikuwa mnafanya hizo ujinga? Sasa ulipeleka kwa lodging, si ndio?
Babe, surely tuache kuongelea hiyo story. Mi nafanya tu juu ya nataka tu nilikuwa nataka usaidizi, hakuna kitu ingine.
Ulitoka tu kazi na ukajua umeacha tu mtu kwa nyumba, ukaenda kulala na mtu tu ndio upate pesa, si ndio?
No. Ah ah. Hata nimeshindwa sana nitakueleza. Babe, surely.
Mimi sijui unataka aje.
Hmm?
Mimi sijui kabisa.
Surely.
Mambo yako imekuwa ngumu, nimeshinda kuelewa.
Babe, aki nisikize.
Mimi sitakusikiza mimi.
Hmm? Babe, nisikize, acha na simu kwanza.
Hakuna kitu mimi nitasikiza hapa.
Acha na simu kwanza tuongee. Babe, surely unataka hii mapenzi yetu ipotelee hivyo?
Hata mama yako akisikia ulifanya hivyo atafurahia. Mama yako mzazi akisikia ulilala na mtu si atafurahia.
Saa tungemwacha akufie hosi.
Ulimwambia anajua ulilala na mtu ndio unilipe bill.
Hajui. Saa tu ningemwacha hosi ama ningemtupanisha juu sina pesa na wewe huna pesa.
Umenidisappoint sana, umenidisappoint.
Eh?
Umenidisappoint.
Eh?
Hata familia yangu, mama yangu ama sister yangu wakuja watch hiki tuone hiki tulifanya watafurahia.
Saa mi ningefanya nini?
Huh?
Saa ningefanya. Hata mama yako tuseme juu alisikia hiyo story, kuna pesa washainitumia.
Hizi vitu, hujui hizi vitu mama yako aenda aone huko nje atafurahia. Mama yangu aone, mama yako anajua ulilala na mtu ndio ulipe bill.
Yenye saa pia mnazidi. Ah, juu hata mimi unaona saa hata mi sikuwa nafanya juu ya kutaka, nilikuwa nafanya juu.
Bro, mimi msichana mimi siwezi bwana. Mimi sielewi mambo yako.
Cheki bro, mi najaribu kumwelezea kila kitu haelewi.
Juu mimi hebu sikia ujinga na sikia venye ananiambia.
Anakuambiaje? Anakuambiaje?
Ati sasa juu sasa yeye pia analipanga nyumba juu nakosanga pesa zingine analipa mbele ya analipa nyumba juu pesa ya kampuni imechelewa.
But bro, imagine, hata nikwambie kitu ingine.
Ati sasa aliona ati ni pressure achukue aende tu nini aende afanye vitu kwa afanye ati
Bro, sikiza, sikiza. Okay, mi nafanyanga hizi vitu sikutaka, sikutaka.
mama yake akisikia hizo vitu atafurahia.
Mama yangu ako hospitali, brothers zangu wanaenda shule, nyumba inafaa kulipwa.
Ulimwambia yeye anajua kwenye pesa ilitoka.
Okay,
Ulimwambia pesa ilitoka wapi?
Okay.
huku mi saa nikimwambia hata nini,
So far pesa zenye mmespendi kwa hospitali zinaweza fika kama pesa ngapi?
it's around 500,000.
In around 500,000 roughly.
Eh, inaweza hata pita
But either inaweza pita
Bro, nikuulize.
kwa huo muda umepita.
sana.
Bro, ikipika niulize ndugu
Sasa nikuulize swali moja. Mimi nimemwambia venye nilitoa pesa ya kwanza.
yangu.
Alikuja akaniambia kile kitu iko sawa. Mimi akuja akaniambia ati oh, kumekuja kwa kuwa na issue tena amekuwa akituma pesa. Nimwambia angeniambia
Adam, simama tu hapa. Simama tu hapa tutakusikiza.
hata
Nataka kamera ikuone vizuri.
angeniambia hata
Ndugu songa hapa. Angekwambia aje?
familia niko na familia yetu, ako na familia yao, si ndio? Angeniambia hata tu create group tuone the little yenye tunaweza raise, alafu tuongeze zenye tutaongeza tuone itakuwa aje.
But bro, imagine kusikiza, kuna kuanga na misunderstanding kwa familia.
Hakuniambia hiyo.
Mi kwetu hata namuuliza, mi mwisho kuongea na macousins zangu ama ama
Mama ulikuwa
Hamsikizani.
hatusikizani na mauncles zetu.
huyu msichana alikuwa mtu
So unaona like nikaa tu mimi peke yangu niko hapo. Nisipofanya mabrothers zangu, mama yangu nitamwacha akufie hospitali.
So you have been doing this to save life ya mama.
Mi nafanya tu juu ya life ya madhe na nisimamie watoto kidogo.
Huyu hajiwezi.
Huyu hajiwezi.
alianza kukutumia pesa, alianza kumtumia pesa. Unajua huyu mama alikuwa mtu mzuri sana before aanze kufuatana na mama wa plot. Hii ni tabia amepata tu kwa hii plot yenye tunakaa saa hizi, ni tabia amepata hapo.
Si nini.
Ulikuwa mtu mzuri sana, hukuwa na hizi tabia.
But saa hii nafanya juu nahitaji do, sifanyi juu ya kitu ingine.
Hii kitu ni kitu ulianza kufanya kitambo. Huwezi niambia ati mama amegonjeka
Sifanyi juu ya kitu ingine.
Huyu sasa akipata pesa utaacha.
tu hivyo ukapata pesa.
Mi nitaacha.
Na bro wewe utamsamehe.
Mi nitaacha.
Ngumu, mimi ni ngumu. Nisipopata pesa utaendelea.
Ai, hapana, hata saa hii nitaacha.
Si unaona bro, hapa sasa ni kitu gani?
Naweza wacha bado.
Hapo kuna kukalika.
But
Amezoea, si ndio?
Hii si ni kitu amezoea.
saa hii bado mama ako hosi.
Sasa
Sasa unataka tufanye?
Mama hana mangols.
Eh?
Lakini bro hakuna venye atakuliwa na ango yake.
Na mama ni sister yangu, sister ya mamake yangu. Sister ya mamake. So like mtu anamkula ni mtu wa nje tu. Nani anakukula?
Na save namba alafu anajifanya mjanja.
Nishamwambia.
Ujue eh?
Ushamwambia.
Eh,
Amesema nani anamkula huko nje? Anasema ni nani?
nishamwambia. Si ni msee fulani tulipatana naye tukuwa sherehe.
Anasema ni nani?
Kwa hivyo ulikuwa unaenda hadi sherehe, unaenda sherehe nikiwa kazi.
Eh.
Bro, mi niko safe aje? Kama naenda kazi usiku, niko safe aje kwa nyumba mtu nyumba yangu sigongewi kila siku?
Na anaendanga usiku. Because huyu
Mi naenda kazi usiku.
Basi unakumbuka ile siku yenye tulikuwa tumeenda
jamaa alimwambia ampeleke. Unaingianga job saa ngapi bro?
Ndio nimemuuliza anaenda, mi naingia job by 6 niko job.
out na akina nani? Kuna day tulikuwa tumeenda out.
By 6 uko job. Unarudi saa ngapi?
Narudi asubuhi 6.
6. Na hivyo ndo nimesikia. Ati nitakudrop 5 ama 6.
Eh.
This one. So aenda alale nje adropiwe 5 ama 6. Huyu jamaa alimpeleka dinner na akamwambia avae dress ya red. Ni kweli ama ni uongo?
Ilisha happen. Ilisha happen so kila kitu inafaa isaulike.
Na kuna kiburi hadi anasema isha happen.
Ah ah, si ati niko na kiburi, ni venye sasa hapa hivi ni sikuwa na
Mtu kama huyu mtaishi naye aje? Mi siko safe, bro, mi
So bro, jua venye
nini, sikuwa na
siko safe.
mnamalizana na yeye nimewapea dakika ngapi?
solution nyingine, sikuwa na solution nyingine,
Nimewapea dakika 5. Mjue venye mtaelewana hapa. Mimi nikuje ni warelease. Kama mtaelewana ni sawa. Msipo pia uniambie sawa.
sikuwa na solution.
Mimi nimekupea hiyo muda bro.
Hii mambo
Hmm? Babe, imagine nafaa unisikize, sikuwa na solution.
wewe nataka nikupee time.
Ah, eh?
Nataka nikupee time uende ujifikirie.
Sikuwa hakuna time unanipea hapa, hakuna cha time, imagine.
Mi hapana. Enda ujifikirie na ufikirie kitu unataka kufanya na venye unataka kuwa.
No babe, hata tulikuwa tunaenda out, sasa unataka ni nini?
Kama unataka kuolewa na hapana.
Kuna vitu tulikuwa tunaenda kubuy.
Mimi siwezi. Mimi niko sasa itabidi uende ujifikirilie useme kenye unataka.
Kuna vitu babe, surely hakuna cha kufikiria, imagine. Hakuna hapo kitu ya kufikiria, imagine nishakuambia na tushaongea.
Mimi nilikuambia kila kitu wazi.
Sasa si mimi nimekuambia kila kitu surely.
Mimi hiyo ni turning point yangu.
Babe, tunafaa
As long once ushani cheat mimi tumemalizana.
Si mi si kucheat na cheat.
Nataka nikupee ample time yako uendelee kufanya vitu ulikuwa unafanya.
Mi si kucheat na cheat. So mi unaona vitu nafanya juu ya home. Sifanyi juu nataka.
Sasa mimi ndo nilioa nikuwe na kuliwa bibi nje alafu ananiletea mabaki. Unaniletea mabaki, si ndio?
Ah, ah, si mi sikuletei mabaki. Hata wewe angalia situation iko home then pia huu ni weka huko kwa kiatu yangu unaweza fanya nini?
Hakuna cha situation. Wacha kuwekelea kitu situation, acha kuwekelea situation. Wewe ulishaamua unataka kulala na watu.
Ah ah. Ah, ah, unafaa unisikize, imagine.
Endelea tu kabisa kulala na watu.
Hakuna, hakuna, imagine.
Hakuna kitu naweza sikiza hapo mimi. Mimi hakuna kitu naweza sikiza imagine.
Mi nakuambia ukweli juu nataka unisikize.
By the way, hakuna kitu nitasikia. Hiyo ni ninakusikiza aje kama uniheshimu?
Babe, nisikize, mi nakuheshimu.
Unaniheshimu aje na unalala unaenda unatoka tu kwa nyumba yako unaenda kulala huko nje na watu.
Nakuheshimu. Nakuheshimu ndo maana nakuongelesha hapa na nakuambia ukweli.
Ushanipea heshima ndogo. No wonder hata utaki, no wonder mtu ashiki mimba.
Mi just ati sana za saa hii mtoto nifanyie ama nipeleke wapi?
No wonder utaki kuzaa, si ndio? Utaki kuzaa ndio usiharibu mambo yako ya huko nje.
Sana nazaaje mama akiwa hosi?
Mambo yenye unafanya. Utaki kuzaa ndio usiharibu. Ungekuwa umezaa ungekuwa una
Nitaangaliaje mam, nitaangaliaje mtoto mam na mimba na watoto?
Unajua acha kuwekelea mama. Issue ni una cheat. Wacha kuwekelea mama.
Ah ah, hakuna cha hiyo. Sana nazaaje saa hii surely?
Issue ni una cheat.
Na cheat sikatai, na cheat juu nataka kuna vitu
Ni wangapi umelala nao? Juu sasa huyo si pia ati anakutumia kila saa.
Sana pia usiingie kwa ngapi nimelala nao.
Ni wangapi umekuwa ukilala nao?
Ha?
Ni wangapi umekuwa ukilala nao?
Umeona lakini sijalala na nini?
Ha? Mpaka unajifanya mjanja tuna block nini? Ha? Nimeona hiyo WhatsApp, kumbe hivyo ndio unafanyanga ati una block, ati una block na one block ukitaka kuongea naye. Nimeona hiyo ujanja unafanya.
Surely. Surely babe.
Madam, kwani wewe ni namba ngapi?
Ha?
Kwani wewe ni namba ngapi?
Kuna mimi ni namba moja.
Bro, umesoma hizo text zote? Umesoma message zote? Juu siko sure unalala na wangapi juu haizi ni mmoja.
Si kusoma zote. Si kusoma zote juu wewe ulisema nisisome. Ulisema sasa unasoma nini?
Unalala na wangapi?
Simu yake ndio hii.
Eh, ni
Uliniambia nisisome,
Unalala na wangapi?
mmoja tu.
ukanikataza nisisome.
Ni mmoja.
Juu ni kama ni biashara anafanya. Mimi
Mi nafanya hiyo biashara juu ya familia yetu, hakuna kitu ingine.
Sasa wewe unataka aje?
Eh?
Wewe unataka aje?
Mi nataka nisamehe.
mpaka ukani advice mpaka sasa tusilete mtoto. Eh? Ndio ukuwe free ufanye mambo
Mi sasa hii nazaa nipeleke.
Yeye ndiye by the way nimesikia akisema bora unadanganyishia uchumi.
yako.
Eh?
Ati uchumi iko juu sasa huwezi za.
Ah, but uchumi iko juu pia mama yangu, sasa uchumi mama yangu, brothers zangu, mama yangu, brothers zangu, mi mwenyewe alafu mtoto tena.
Ukani advice mpaka ukaniambia, ukani advice ukasema salary yangu ni kidogo. Juu unajua unapata mingi huko nje, si ndio?
Kwani nataka nimalize?
Bro hata anani advice juu anajua anapata pesa mingi huko nje.
No.
Unapata pesa mingi kushinda mshahara yangu, si ndio?
Ah ah. Ah ah, si hata cha hiyo.
Ndio maana umeleta heshima ndogo.
Ah ah. Si hiyo, si hivyo babe. Si hivyo babe,
Mimi siwezi.
So in short wewe unataka aje bro?
imagine.
Niambie tu venye wewe unataka basi.
Mimi mambo yako, mimi mambo yako
Mambo yangu hakuna mahali inaishia na wewe.
Bro wewe unataka aje?
Juu ni wewe tu, at the end of the day ni wewe napenda.
nataka huyo msichana akuje achukue vitu zake.
Nine.
Chukua kila kitu yako.
Hivyo ndo unaamua.
Chukua vitu zako zote, vitu zako zenye nimekubuyia na pesa yangu.
Kuja uchukue uende huko kwenye
Hamjai zaa na yeye, si ndio?
Hatujazaa na Wanamjua.
Wazazi wako wanamjua?
Chukua vitu zangu, kila kitu nilikubea na pesa yangu, uende ukafanye nini?
Unajua tu msichana bro.
Uende ukadinywe huko kwenye wanakudinya wanakupe pesa. Si wewe ndio unajua kudinywa? Enda wakudinywe.
But nafanya juu kuna kitu napata at the end of the day na kuna venye inanisaidia.
Unajua bro, but bro, huyu msichana akienda hata is nothing to lose. Sababu hamjazaa na yeye na hajazaa na wewe, hata labda utakuwa umempea opportunity poa ya kufanya hii mambo.
Acha aendelee kufanya huko kabisa.
Hakuna cha hebu achana na huyo mzee, juu huyo mzee hata hainioa.
Ni vizuri amefanya mapema, imeonekana mapema. Hata umenisaidia juu sasa hebu imagine huyu ndio mtu nilikuwa naeka effort kwake, mtu nimetrust, mtu ati tunakaa na yeye.
Uh-uh.
Ni vizuri umeanikwa, tumejua tabia yako leo. Sasa enda kuja uchukue vitu zako, uende ufanye hizo tabia zako, nimekupea ruhusa.
Hiyo ni tabia kidogo tunaweza nini, tunaweza solve.
Eh.
Hii ni mambo tunafaa kusolve. Hii ni mambo tunafaa kusolve. Hakuna place unaenda. Sasa unaenda uniache na mzae alafu.
Ukipiga hesabu ya huyu msee amecontribute pesa ngapi kwa hiyo mambo?
Eh?
Kwa bili ya mamaka amecontribute pesa ngapi?
Haja contribute sana.
Inaweza fika 50,000.
Maybe.
Nasikia venye anaongea? Nasikia venye anaongea?
So in short uamini huyu msee kabisa.
Mi namwamini. Mi natoka nje juu ya pesa sahi. Ningetoka saa ningekosa kutoka mama yangu bado sijai angekuwa na feel poa.
Ni pesa umependa, ni pesa umependa, pesa ako nayo mimi sina, si ndio?
Mamaka, lakini bro mamake wewe unaamini ni mgonjwa ni kweli. Wana spending hiyo 12,000 yenye anasema almost, amesema almost 12,000 a day hospitali.
Mama yake ni mgonjwa.
Yeah.
Na uliambia mamako kenye umefanya, uliambia mamako hivi ndio umefanya ndio ulipe bill.
Sasa nitamwambia aje?
Anajua? Ah.
Nitamwambia aje akipona maybe atakuja kujua. But for
So bro, wewe niambie
Mimi bro,
now anything to kila kitu yenye inaleta pesa ni itabidi tu nimeendea juu sasa
tufanye aje? Uniambie uamuzi
Mimi maneno yako sitaki.
kwetu hakuna cha maneno yangu sitaki.
Nimekupea dakika ngapi? Nimekupea dakika 5. Ingie kwa hiyo nyumba, ukuje uchukue vitu zako.
Hakuna cha maneno yangu utaki.
Kama itapita hiyo dakika 5 utapata nimekupakia, nimekuwekea hapo nje. Ama nizichome.
Umtaki tena.
Mimi sitaki maneno yako mimi.
Surely.
Sitaki maneno yako kabisa. Mimi
Surely.
Okay, ni sawa bro, nipe mic.
Surely.
hebu chukua vitu.
Babe, saa unaenda.
Unaita nani babe?
Acha tu.
Hata una haya ukiniita babe, uogope
Amekupea
Sasa
ukiniita babe.
amekupea simu yako?
unataka nikuite jue ni babe.
Eh, simu yangu nimechukua.
Amekupea simu yako? Umechukua.
Eh.
Jue ni babe.
Unaita nani babe sasa? Mimi si babe wako, babe wako ndio anakutumia 70,000, mimi nakutumia ngiri 5 na 10 na 12.
Sijue ni babe wangu.
So unaona ufai kwa hii kiatu. Wanasemanga by the mwanaume ukiona mtu anapea mwanamke 20,000 na wewe unampea 2000 ya kutoa hiyo 20, jitoe.
Hapa mimi si
Jitoe.
hapa hakuna kitu tunaendeleza.
Na sisi tunaku advise utoke, lakini ukiona huwezi handle dem kwa situation fulani, hata sisi wanaume tunaangalianga huyu dem nitamhandle ama sitamhandle.
Mimi sitaki maneno yako.
Mimi nikiona siwezi kumanage, siwezi kukatia.
Tafadhali.
Basi sahii unaona sahii sinaenda huko juu ya nini? Si ati haezi kunimanage.
Tafadhali, tafadhali kuja uchukue vitu zako. Nisiwahi kuona kwangu.
Nitakuja tuongee na wewe.
Mimi sitaki unaongea na nani? Vitu zako in fact kuja uchukue na nisiwahi kuona.
No, hakuna cha hiyo, tunaongea na wewe.
Sitaki story zako. Hii ikuwe mara ya mwisho tumeonana na wewe.
Tunaongea na wewe.
Ama hata nitakuwekea kwa gari hata.
Tunaongea na wewe.
So unataka tu utoe hizo vitu labda umwekee tu kwa gari. Bro, umefed na huyu dem kabisa, it's like hutaki mambo yake tena.
Nilishamwambia na usijaribu kunifuata wewe. Sitaki maneno yako.
Hutaki kabisa.
Mimi nimeenda. Baki hapo ongea na unaweza mtafutia mtu mwingine bro. Juu hata unaweza mtafutia mtu mwingine, muadvise vizuri.
Ah, ah, hakuna cha hivyo, imagine. Babe, no.
Wacha kunifuata.
Mbona nisikufuate?
Hebu wachana na mimi.
Si you listen to me.
Wachana na mimi.
No.
Umenishanikasirisha na bado unanishika.
Ah, ah.
Wachana na mimi.
Listen to me.
Huyu msichana. Hebu niwache.
No baby, imagine.
Niwache utanikasirisha.
Ah, ah. Hakuna cha kukasirishwa.
Achana na mimi. Mimi huko unanishika hivyo ukienda kuchi.
Kai.
Okay, ni sawa basi. Madam, achana tu naye aende. Labda tunaweza tu ongea na wewe kidogo tu, achana naye aende.
Saa naenda wapi? Ah, kwa nini?
Achana tu naye ba.
Saa surely.
Sema sasa kuona kwake. Ni sawa. My people, mimi nimesema thank you. Ama kuna kitu ya kuongea? Watu tutaongea na wewe kidogo, labda uji explain kwa watu wanao kucharge vibaya. Labda ujieleze. Mimi nimesema thank you manze. Whichever time when you have something to comment, comment down there at @kitosmartketv official. Utuambie wazo lako ni lipi. This is a new channel or our small channel manze. Subscribe pale chini tuone itakuwaje. Tupatane next time. Bye bye.